Saba, eh?
Eh.
Mungu kanibariki, ndo nyota hii hapa imeng'aa mama, si ndio?
Imeng'aa, umeingia kwenye muziki, shughuli umeachana nayo.
Nimeingia kwenye mziki, Mwenyezi Mungu kanibariki, nimekuwa mkubwa. Sijui Kiingereza, let's say that, right?
Eh.
Kwa hiyo ngoja, alichokifanya Pattern ni kusema si asemaje?
Siwezi kuongelea chochote.
Siongei chochote, siwezi kuongea chochote.
Eh.
Ni no comment kwa Kiingereza. Mastaa ngapi wanasema no comment kwenye maswali?
Eh.
Yule kaka mwenye ndevu kama blush yule. Mwenye sauti nzito kama baby daddy wangu. Umemsikia hapo kwa anamfanyia mwenzie, afu ni mwanaume. Nyinyi mmeona swala Pattern. Swala Pattern mimi limenikwaza. Subiri. Yule ni nani yule aliyovaa miwani kama bodaboda yule dada? Kwa elimu gani? Nyinyi mnajua hata uandishi wa habari. Mimi ndo kiboko wa interview zangu mmeziona. Kwanza naweza kukupiga na mic. Usiniulize mambo kipumbavu. Nishakwambia siwezi kuongea. Wewe unataka niongee kwa sababu wewe unataka mtu aongee. Nyinyi. Kwanza ile station gani? Maana ndio imetrend baada hapo. Which station was that? Yeah. Kwa hiyo kosa la Pattern kusema siwezi mama mimi. Unaongea na nani la mchezo tena sasa?
Baba baba.
Hebu nikuulizeni swali. Wewe sijui chochote ni kosa. Kwa ilibidi afanyaje aanze kujinadi? Wewe mtoto koma wewe. Yule mwenye miwani kama bodaboda yule dada yule. Ndio kanikwaza. Eti sioni faida unamuiga Diva the Boss. Mwenzo kalitaya huko anajiweza. Wewe unaweza kuishi da wewe. Ndio useme mwenyewe unafanya kazi ni mjini. Na unataka kuishi mjini. Na unatuletea mambo ya mjini mjini, mamangu. Wherever mnataka msanii akujibu, hatutojibu kwa sababu mimi nishakwambia sitaki kuongelea kitu sitaki. Ni nywele ndugu yangu inaitwa nimeachika na bwana, achana nayo kidogo. Yaani nywele inaitwa nimeachika na bwana, nina stress.
Alo. Za asubuhi.
Na ndejesi.
Baba, nani hasa wamenipigia simu wanasema leo wanakaa asubuhi.
Hii? Sasa ilibidi mambo jasi. Shwari, niko live, ngoja kwanza nimalize kukubaruza. Tutaongea, nitakupigia. Umesikia?
Ah, Amesema namba unayo.
Unataka una hela nyingine? Hela nini mnadaiwa?
Rejesho langu.
Mmekopa nini?
Si rejesho langu la mwisho.
Unahitaji ukausha damu?
Ah, asa.
Asa, kuna hadi ganda la ndizi mtateleza safari hii, subirini. Hey. Kopeni tu. Watu mnadaiwa shilingi ngapi? Mnapeleka mrejesho shilingi ngapi?
Leo ndo nani la mwisho.
Shilingi ngapi?
100,000 na ngapi?
We Lisa, nimeona vichenji kwenye pochi yako, nigeni kuwekee.
Sikiliza.
Ne hapa utoe hela kula fanya
Sikiliza. Sikiliza. Mama Alice.
Haiwezekani. Ngoja nibaloze mambo ya pattern tu. Haya ni uso ya asasi wala ya maziwa, niacheni kwanza. Ha.
Nani?
Mama Gift huyu hapa anadaiwa vikoba. Kama mnataka niwekee namba yake mtumie bukubuku. Mimi muda sina mia. Yaani huyu mama anakopa unaambia vikausha damu. Sasa hivi kuna mkopo unaitwa asa huko. Sasa huyo asa asu mimi natoa wapi? Wewe mama, kwani unapenda kukopa wewe?
Sasa mjini bila kuwa na madeni unaishi.
Kwa mama madeni nayo sifa.
Madeni sifa, sikudanganye mtu.
Yana la yake.
Sana.
Usiniambie.
Usipodaiwa ndugu yangu mjini unatokaje?
Ui? Kwa hiyo ukiwa na deni we.
Daiwa, daiwa usilale, daiwa ukidaiwa ulali.
Haya, mmesikia habari Lisa nakwambia daiweni msilale. Kwa hiyo unadaiwa ili usilale.
Ukilala utapata hela.
Kwa hiyo mimi unavyonipigia misimu unanifanya mimi nisilale. Maana unalala. Mimi ndo nafanya na madeni nisilali. Maana unakuwa umelala mimi natafuta hela. Au mama huyu haya.
Ukidaiwa ulali, shoga yangu, shauri yako.
Kwa hiyo kidaiwa ulali.
Na unafikiria hela za watu mtatoa wapi?
Eh? Mama, kwa hiyo kidaiwa wewe unafurahia madeni. Hiyo umesema ya mwisho. Shilingi ngapi, laki na ngapi?
Laki na ishirini na ngapi?
Mama, nikitoa ya mwisho nikasikia umekopa mama. Na hiyo skuta ya mwisho unanipanga.
Sikupangi kweli ya mwisho. Ya mwisho na hii nataka nijibalansishe kabisa na najitoa.
Sasa hivi unakopa unataka kufanya nini? Ujibalansishe hapo, yaani kama unataka unajitoa, umejitoa miaka mingapi tangu nasoma mama, unaniambia unajitoa, unajitoa, unajitoa.
Kweli.
Hujawahi kujitoa wala kujiweka wala kujiozesha.
Hebu nenda kwanza kwa Dogo Paten. Dogo Paten ndio.
Bora bora. Wewe kiboko, hem tukae hapa tuongelee. Kama ubibia unavyoona vikoba vyake hapa vya kunilea. Eti leo mtu akanifanyia mimi nimjibu anavyotaka yeye. Wewe Dogo Paten nikayatimba huko. Mama, umeona interview ya Dogo Paten, unaona unajisikiaje?
Ah, mimi najisikia vibaya. Umesema vibaya kwa kweli. Swala la elimu tofauti na interview. Ni vitu viwili tofauti.
Alafu swala ya elimu na malezi havihusiani na career na kipaji mama. Yule kilichompeleka pale sio kwenda kufanya interview anaomba kazi aongee Kiingereza au anafundishwa kitu fulani. Yule ameenda kumuomba yeye wamfanye mahojiano naye. Sitaki kuamini Pattern nikatoka huko kaomba eti naomba nije hapo jamani, sikatoa nyimbo.
Katoa nyimbo na kama hivyo ana interview nyimbo yake mpya. Lakini sasa mtu anakuja anamuuliza swala la elimu, kashamwambia siwezi kuongelea chochote, lakini bado mtu anazidi kumchokonoa chokonoa tu.
Eti wewe mtu anamchokonoa mpaka mtu unaambia kabisa, yani kama yani unasikia kasikia biology kwa mpaka mimi nimemwona pattern kama kasikia galika.
Akaambia basi subirini niwajibu basi.
Basi mimi ni wajibu basi, maana anawaza awaze physics, awaze sijui chemistry, hakumbuki. Sasa hivi mtu kashaka studio labda miaka mingapi anatafuta hiti, eti sasa hivi unaenda kumuuliza what is geography? What is civics?
Geography na muziki nini na nini.
Hasa inamsaidia nini jiografia? Sasa hivi eti hisabati ndio soma perfect nayo kwenda kwa koji mkote akili hamna. Mimi njoo kunyanyua chuma nao ubongo unanyanyuka. Unajua perfect Chris mimi ndo kamuuliza ile swali. Mtu mwenye mimi najuaga mmesomea mna vyeti. Wewe mwenyewe nyinyi mmetoa wapi vyeti?
Yeye anayo biological anayo kichwani.
Biological tu kichwani nyinyi wenyewe hamna. Physics nehi. Unataka ukam biology mwenzio. Wewe why? Yeye mwenyewe biological pale to the head no. Hana. Unataka ukam biology mwenzio why? Watu wanataka namba yako huku wakutumie.
Anatumia hela.
Wewe
Wewe umeniweka live sitaki.
utaki? Zalilika sasa hivi hapa na kukopa. Watu wanataka namba yako kwa hadi namba ya mama tumtumie hela mama Maira. Haya, tamko huko limetoka shoga yangu.
Huyo nani sasa?
Nani anamjua? Wewe kama unataka hela unataka kumjua mtu, wewe unasema madeni anachangamsha. Haya toka mjini hapa. Sasa sema madeni anatoa. Fanya utoke. Haya, watu watakutoa kimziki huko. Toa namba ya mtoto. Mtoto unaumbwa namba.
Wewe.
Jombo namba kwanza una miaka mingapi mama? Eh? Wewe tangu mara mwisho kuumbwa namba. Wow, umejua tako imeonekana leo saa 3:40 wewe. Haya, toa namba huko watoto wakuwekee hela mjini. Ah, kuja kwa sheta ungai lisa lisa uzidi kuumbwa namba. Oh, mimi tajiri Lisa. Kumbe ukiingia live meza nikala kula hapa. Unanitesa kila siku kutafuta hela. Haya, toa namba. Toa namba kupokea hela.
Si utoe namba yako, utoe namba yako tupokee.
We, namba yangu mtandaoni nitalala mimi. Aka, wewe toa namba yako sasa hivi mtu mjini. Madeni wewe ndio umekopa, mimi kwa nini nitoe namba? Jamani, namba ya mama niwage, niambie. Una namba ngapi? Kwanza ana namba nyingi. Namba zake kama tano zimekopa zote nazo. Mitandao yote inamdai. Kwa unapotuma niambie ni mimi nikuambie namba gani utume. Ila wewe unaweza wewe. Mama, sio mitandao ya simu inamdai. Sio mtaani anadaiwa. Sio benki huko wanawake na mwenyewe ndo nakwambia ndo nini ndo system yenu. Ila mama udaiwi, kuna watu wana madeni na hawaogopi mama. Unajua hawaogopi. Sasa wewe unaenda kufuata mwenyewe, kuna mtu anadhuru muda na anapelekwa hadi polisi na haogopi.
Kudhuluma sio nzuri, kopa lipa.
Kopa lipa, wewe mwenyewe unalipa hela yako.
Lipa wewe mdogo mdogo.
Kuna mtu ananiambia, "Hey, kumbe msula mbaya." Hivi mama mimi na sura personal kumbe. Unacheka.
Sasa una ubaya gani? Na hapo mwanangu uko nacho. Hivyo wangekuona umeshajitia ma makeup wangesema nini?
Waambie. Wangeongea nini ya Beyonce mimi? Malkia Kelly sijui. Mariah Carey yule pale. Ah.
Mimi sikutaka kucheka asubuhi asubuhi.
Mama anakuuliza wa mchezo sio kausha damu.
Sio kausha damu bwana, nimekopa hasa.
Mama.
Sio kausha damu.
Ulianza na sijui benki ya wanawake.
Benki ya mwanamke imekufa.
Imekufa eh? Na nyinyi mnaendelea. Yaani nyinyi wateja hamjafa, benki imekufa. Angalia mnavyofanya vitu.
Sasa hizi tunakopa black hasa.
Ehe.
Na sehemu zingine zingine. Hizo kausha damu ndio usiseme, unaweza kukauka kweli.
Ukakauka kweli?
Uko na shida yako haraka, kausha damu dakika 15 nyingi kupata hela.
Eti wananiuliza maswala ya kijinga eti kibenteni changu. Mimi sina kibenteni, mimi na mume na mpenzi na mchumba wangu mama.
Hapa mwanangu una mchumba, unataka kibenteni.
Kama aloniza mimi kapitisha, wewe unataka kujikuta nani?
Unataka kibenteni na so very soon tunataka kucheza hapa chereko chereko.
Oya, madufu tu. Ubwabwa mwingi, madela kibao, shughuli iende haraka. Mimi sitaki mambo mengi.
Kwanza usiingie tuifanyie Masaki, tunaenda kuifanyia Uswahilini.
Wewe Masaki ya nini pale Mkunguni kunafanya nini? Unafungua mziki pale.
Pale Mkunguni ndo pazuri panafunga
Tunaomba tu kibali polisi wasije wakaja kutufanyia muda wote. Tunajua kuta za polisi pale. Kwa tunachukua kibali pale tunalifunga spika mama siku mbili.
Hapa tosha bwana.
Wakiamka utumbo, supu, wakilala mapupu. Ah, wewe watu wewe achana nayo. Jioni unawachapa.
Tunaweka kigoma cha Dotosela.
Dotosela ni nani?
Pale pale kwetu pale kuna kigoma hicho hatari hicho.
Cha Dotosela.
Cha Dotosela.
Wewe Dotosela shinga?
Sijui shilingi ngapi lakini kigoma chake hatari.
Mama ndo choenda juzi ukapata makovu.
Sijapata makovu mikono.
Mimi nilienda kwenye harusi nikalameleka huko kwenye harusi.
Ulidondoka au kwa uko umekunywa kidogo?
Kwa nimekunywa.
Uko umekunywa. Sasa unadondoka hivi, kidondoka unaamkaje ukiwa umelewa?
Miguu midogo, mwili mkubwa.
Bwana we, mjini unatambaje wakati miguu midogo mwili mkubwa? Unajua mama. Sasa miguu inakuwaje midogo mwili mkubwa?
Sasa unioni?
Na sio mguu wako tu mmoja mbovu, sio miguu midogo. Mguu mdogo mama.